Okay? And we are saying as the bank processes the money for the company, you will be able to get even the arrears that is not yet paid. So not petition the case money. That one is already done. Okay? So let us listen to our guests. Okay? We have director here and a staff member. I will ask them to introduce themselves. We need their blessings as well. Karibuni.
Good afternoon.
Good afternoon.
For me, I'll be very brief. My name is Catherine. I work for Micro and Small Enterprise Authority with my staff and my director here. And for us, we just want to say thank you and thank you and thank you so, so much for your commitment and the discipline that you have put so far because of being in this particular training. Yes, we have challenges here and there, and we are trying our best to ensure that hizo challenges tuko nazo tumezisort vizuri. Najua challenge moja ni hiyo ameelezea, but it will be sorted out in the next few minutes. So for me, nothing really much. It's just to ensure that, to tell you that be patient. Things have challenges here and there, si ndio? We started this journey mbali sana. You remember we started this journey with the *254#, right?
Yes.
And here we are. We have picked you from so many people. The other day, you remember we had validation exercise, right?
Yes.
Mnakumbuka tukisukumana na kusukumana?
Ndio.
Why is it that today you are here? Out of so many people that were in the field that time. Mnakumbuka tukiwa Kibiko?
Yes.
Si ndio? Si hapo ndio tulikuwa for this particular place. Tukasukumana, tukasukumana, and out of so many people in the world that you are coming from, we have picked you to be part of this exercise. Because in the world that you are coming from, we have picked only 84 of you. Na mko wengi. There is a reason why we have picked you and not that other person who was there in the validation exercise. So for me, I just want to ask you to be calm, be calm, na mambo itakuwa sawa sawa. Okay? So sina mambo mingi.
Right.
My colleague is here. I'm sure mmekuwa mkionana na yeye. For me, I am coordinating this exercise across Kajiado County in all the 5 constituencies. So you can imagine I am here, but everything is okay. So just be calm, vitu zitakuwa sawa sawa. Hiyo ni sawa? Thank you. Let me welcome Director.
Ni aje?
Poa poa.
Uko fiti?
Eh.
Sasa kama tunajaribu kutatua, wewe utakuwa fiti saa ngapi kama bado uko hapana? Nataka tuchague representative mmoja, jamaa na dem mmoja. Because you see, mko wengi. Nyinyi wote hamwezi ongea safari moja, si ni kweli? Na iko moja amenikuta nikiwa kwa gate, kwa hivyo mimi nitachagua huyu. Yeah. So mnipatie msichana mmoja. Mnipatie a lady kati yenyu. Representative. Mko hapa siku nne. Ndio huyo. Representative wa PWD
Naweza pata representative wa PWD?
ndio huyo. Haya, na kabla sijasema ile nataka kusema, tuelewaneni na tafadhali tunyamaze. Sawa, tuelewaneni. Kama kuna mtu ako na shida, because nyinyi wote hamwezi ongea safari moja, si ni kweli? Na tuko hapa siku ngapi?
Nne.
Nne.
Tumeambiwa tuko siku 5.
Yes, up to Tuesday.
Nne.
Sawa. Tuko hapa siku ngapi?
Nne.
4. Tunataka siku 4.
We will be here up to Tuesday, which gives you 5 days.
How many days are that means 5 days.
Why?
What I can tell you is this. Kindly, purpose to attend all days. Isifike siku ya mwisho ikuwe kilio wewe hautapata pesa. Nimesema ama sijasema?
Umesema every day.
Purpose to attend every day. These are your representatives. In case mko na shida, PWD ni huyu au wengine au ndo watarelay message wapi? Hapa. Tumeelewana? Mimi naitwa Billy Baltaza.
Mimi ni Director, Micro and Small Enterprise Authority. Nadhani siku ya validation tulikuwa na wingi wenyu, kweli ama uongo? Kama huku unaona siku ya validation, basi wewe kuna vile utaniona nyuma ya hema, lakini tumeelewana. Nimekaa nikasikia challenges. Kila siku ni pesa ngapi? 750. Mumepewa hata siku moja?
Ndio zimeingia 5 chwani.
Sawa sawa sawa. Hata kama ameingia, so kila siku ni 7.
Chwani.
Hizo siku inakuja pesa ngapi? Nyingi sasa ni 7. Nyingi ni response gani kweli? Unajua pia, let us not just talk out of ignorance and arrogance. Sawa sawa. Sawa. Because si tuko hapa. Nyinyi ndio mlichaguliwa, si ndio? 750 times hizo siku ni pesa ngapi? That is 3750. Kila mtu kabla hiyo siku imalizike, kila mtu atakuwa na hiyo 37. Mnaogopa tena kusema 3750. Kwa hivyo kama imeingia 100 ama imeingia chwani, wewe minus pesa yako itafanya nini?
Itaingia.
Itaingia. Sawa, na my brother, unajua saa zingine kuingisha masomo wasio wakiwa njaa pia ni challenge. So makosa imefanyika leo, I am praying, na kwa sababu nitarudi tena, that haitafanyika.
Itafanyika.
All I am asking is let us be patient, tuvumiliane. Si kila mtu amejua chapa yake ni ngapi, na ile tuna target ni gani? Ni ile iko huko mbele, si ndio? Tufanye hii training tukijua mbele iko sawa, iko sawa. Kila kitu haiwezi kuwa sawa na siku ya kwanza, hata nyinyi mnajua, si ndio? So tuvumiliane, tujaribu kuattend class, na tafadhali tu attend class zote. Nime repeat, attend all classes. Sawa? Unless kama kuna swali ingine mnataka nitatue. Mimi nataka kuwaambia nashukuru mmekuja, and I want to congratulate you because you are the chosen few, and I pray that mumechaguliwa so that it helps you. We want a Nyota generation that itaonyesha what the capabilities youth have, wakiachiwa wa shape future yao, si ndio? Eh bana, so tusiangushane brother, si ndio? Iko swali?
And swali ni hiyo historia ya chakula. Chakula hatuwezi ingia class kama hatujakula, mtu wangu.
Sawa, haina.
Masomo ingi. Na story ya 550. Unajua hii kitu inakaa kidogo. Basi hapa sote ni wa Kenya, tunajua vile kunaendaga. Unaona? Haiwezekani pesa haijakuwa dispersed. Haiwezi kuwa watu wana disperse pesa kidogo ikabaki kidogo. It makes sense. Inaweza kuwa ni mtu pesa inatoka kwa personal nini phone number, jina inaitwa Linet. It makes sense kabisa.
Mimi nimewaambia, tumepiga hesabu, wewe unafaa kwenda home na pesa ngapi?
So swali ni hiyo siku ikifika kama ndio haijaingia, what is the way forward? Tuliambiwa jana na leo ilikuwa inafaa kuingia 15. Sasa leo tunafanya aje? Time imeshakimbia, tunafaa turudi class, hatujakula, what happened?
Kuna swali?
Mimi nasema hivi, unaona, jana PS alikuwa hapa, alisema hiyo 500 kwanza itatufacilitate transport za leo. Sasa umejua majority hata watatokea juu hawako. Walituambia tukienda nyumbani watatutumia hizo pesa. Sasa hii utasikia kuna wengine wanapata 5K. Sioni sense ya kutuma hiyo 5K. Juu budget hii kitu, yani the money was already iko. Juu sahii unapata Linet wanasema story za bank bank bank. It's different as in hatuendeni pamoja.
Kwa kampuni inatoka aje kwa Linet?
Sasa.
Mahali inatoka isiwasumbue.
Let me explain.
Wait, mahali inatoka, tafadhali tuelewaneni kitu moja. Mahali inatoka isikusumbue, bora pesa yako ifike, si ni sawa? Si ni kweli?
Yes.
Na niulize, tulikuja hapa kufanya nini? Tulikuja kufanya? Tulikuja kusoma. Sasa hii facilitation yenye tunawapatia ya kusoma ndio imekuwa problem. Bila hiyo hamtasoma. No, I want to be the devil's advocate.
Toka mbali, toka mbali.
No, sawa, tuelewaneni.
Ngoja, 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 ngoja.
Ngoja, sawa.
Just a point.
So, because mimi nimewaambia tumepiga hesabu hapa.
Tukasema pesa ile ile, si ndio? Sasa kwa sababu haijaingia leo, hamtasoma.
Kesho fair, kuna wasi wanatoka Rongai, wasi wanatoka mbalimbali huko.
Tunatoka mbali.
Kutoka hapa na bike.
You do this. Nyinyi ndio mnaweka roho bosi.
I want us, unajua your first subject in this
Kuweka roho.
emotional and social skills.
Mweke moyo.
Okay? When my brother here asked why is the money coming from Linet and not the bank, did you really expect the bank to send you money?
It's possible.
No.
It's very possible.
It is not. The banks operate through individuals. Okay?
But tumeambiwa tumetoka organization.
There is an officer we have assigned. Do you have a problem of somebody sending you money? Simply no, isn't it?
Like, why do you promise us then?
It could have been anybody.
Actually, the problem is the amount, not the
No. That one I explained. Right now, there is a challenge of having all the money processed at once. We have just started. Okay? Please.
When are you going to clear with
Yeah.
Hivyo.
Fulani.
Tuambie tu kweli.
Actually, bosi, leo angekuja angekuta hii meeting, angekuwa na history. Hawakutuita.
Hakuna kitu tuliambiwa.
Ungetuambia kuko na delay, lakini kila mtu amenyamaza. Kuuliza msee amenyamaza.
Hapana.
Hapa hamukutuita meeting.
Mlituita.
Hamukutuita hii meeting. Na mtuambie siku gani?
Sisi watoto ungetuambia tu
Iko hivi na hivi na hivi. Hatungeleta.
Tuko na shughuli zetu za kufanya. Tuambie tu 1 2 3. Tutaelewa.
Hata ule muuliza 550 pia nionyeshe kama amereceive, ananiambia kwani uko hii class. Nishangaa. Uko hapa juu ya nini?
Kuna wenye wamepata
Huyu ameniambia amepata ule demu.
550 ama 750?
550.
Ah,
750 hatujapewa jana juu tulipewa lunch. Walihesabu.
Ile ni lunch.
Relax kwanza.
Wewe.
Ilikuwa 500 alafu 50 ya lunch.
Alafu 250 ya lunch.
Ikuwe 750.
Exclusion of the breakfast.
Hiyo ni breakfast, sio si lunch.
Usinipige.
Tafadhali.
Wangoje wape kila mtu.
By the way, hata wangetoa
Eh, by the way, huyu wa koti ni kama ako na maneno yake.
Kocha anajua. Sasa kama alikuwa ameamua atufanyie ile maneno.
Hiyo ndio kitu iko.
Linet tuambie.
Sasa mnatuita ni nusu si mafala. Mnatuita kuja kutuweka
Tusikie sana. Tusikie. Sisi ndo tunasoma.
Unajua hadi saa hiyo wanatuma ile hiyo delay 750 nisikia amepata 750 nielewa. Lakini 550. Kwani hiyo ingine iko hapo juu. Nasikia tungefaa kuja ngapi? Kuja ngapi? 230. Wacha kutupima ufala. Ati pesa itoshi.
Na leo pia hatujafika 420.
Na sisi tumefika 420.
Tunakaribia tu hapa.
Hapo tu.
Uko pale 550.
Hawezi kula.
Kwani tena kwani wametucrop?
Haya, hapa tu. Hatuendi mbali.
So, by the time you are leaving here today, if you were here yesterday, yani kama ulikuwa hapa jana, leo by the time unatoka hapa, you should have in your phone 550.
Na fare kesho.
Sasa si tumeelezewa, tunaongea juu ya wale walikuwa hapa jana, wale walikuwa hapa jana. Leo by the time unatoka hapa, Unatoka na pesa yako ya 550.
Watakuwa wamebaki na balance ngapi?
Tumeagree hivyo?
Mpaka hapo tuko sawa?
Hiyo ni sawa sawa. Hiyo ni ya jana. Lakini kwa mtu mwenye alikuwa hapa jana, najua kuna wamekuja leo. Si lazima kuna ile mikakati, mutaratara. Kuna hiyo. Si umeelewa hiyo eh? Kuna hiyo. So by the time unatoka hapa utapata 550. Tubakishe gapi? Na hiyo tunalipa venye tumewaelezea.
Ya leo. Ngoja ngoja ngoja, tulia kwanza.
Sasa
Hiyo ni ya jana.
Wanaanza na
Mtaratara hiyo.
Ulikuwepo?
Kulipa hiyo 750 kwa watu wote wenye amesha
Mnaambiwa 500 mna nini? Eh? Ya leo iko wapi? Huyu amenunua Ranger.
Kindly.
Si lazima ni kurekodi. Hata naweza kucrop.
Allow us to discuss this amicably kwa sababu hii inaweza cause the entire venue to miss the big dream. Sawa sawa? Yeah, please allow us to do this amicably so that we don't lose the big dream.
Yes.
The entire venue.
Madam, I have a question for you.
Kuna representative.
Huyu jamaa ako na shida.
Apige yake ya mayai.
Ye angoje kuku.
Fanyeni hivi.
Mbona walisema? Si wao ndo walisema? Walifikiria wana address watoto. Ai.
Mchezo sana.
Hiyo ni mchezo.
Alitukiulizia pesa, alitutamiss big deal.
Unajua wangetuambia 250, tumekuwa tunaulizana 250.
And the only station can miss a big deal. For what? And they came for classes.
Anatuthreaten.
And empty threat.
Guy, ajui hii ni Gen Z yote. Guy.
Mchezo.
I have a question for you. Si ngoje tumalize hii.
Na wasipea representatives pesa na sisi tubaki.
Hiyo imeenda.
Ati watupige control.
Hiyo imeenda.
So after here we are going to class, you will be served in your classes, eh?
Okay.
All of you will be served.
Okay.
Yes.
Haya, tumeelewana? Leo 550 anatuma itakuwa imebaki saa 2 ya jana. By Monday mnafaa kuwa na balance yote ya hizo siku mumekaa isipokuwa Tuesday. Tuko sawa mpaka hapo?
What will we do in case hiyo siku ijakuwa fulfilled?
Sawa, ni sawa.
Even today, if you don't get yours and you are here, just come and tell me you have not received. Okay? Hizo ndio taratibu. And I like what you are asking. Yes.